Kwa majina ninaitwa Wakili Emmanuel Kalikenya Chengula, ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao uchaguzi huo ulikuwa unafanyika jana katika ukumbi wa Gentle Hill. Sasa kimsingi naweza nikasema tulifanya uchaguzi kiasi fulani hatukuukamilisha kulingana na matatizo kadhaa ambayo yalijitokeza, ambayo naenda kuyaelezea kama ifuatavyo kwamba uchaguzi wa jana tulianza na baraza la vijana, ambapo kijana niliyekuwa na muunga mkono na naye niunga mkono mpaka sasa alipata kushinda kwa kura za kutosha, na baada ya hapo ikaja baraza la kina mama au la wanawake kwa maana ya BAWACHA, na kwenye baraza hilo ndipo changamoto ilipotokea, ambapo kulikuwa kuna mambo mawili makubwa yalijitokeza, mawili au matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuhusu mpiga kura mmoja anayetokea katika jimbo la Iringa, ambaye kimsingi alikuwa alikuwa ni muhazini katika ngazi ya mkoa kwa BAWACHA, lakini ikasemekana kwamba aliwahi kukaimisha nafasi yake kwa mtu mwingine, na yeye anaeleza kinagaubaga kwamba hakuwahi kukaimisha kwa yeyote, isipokuwa siku hiyo aliwahi kumwagiza huyo anayeambiwa alikaimishwa akahudhuria kikao kimoja, kwa sababu yeye alikuwa ametoka kufiwa na mume wake. Hicho ndo stori halisi. Lakini bahati mbaya sana msimamizi wa uchaguzi aliamuru huyu ambaye inasemekana alikaimisha aweze kutolewa kwenye kikao cha uchaguzi au kwenye mkutano huo wa uchaguzi, jambo ambalo halikukubalika na wajumbe kwa sababu hakukuwa na muhtasari wowote unaoonyesha aliwahi kukaimisha wala hakukuwepo na barua ya aina yeyote. Sasa katika hayo mazingira, swala hilo liliibua hisia kali na taharuki na kupelekea wajumbe kutokukubaliana na hali hiyo, kumbakisha mtu ambaye hakuwahi kuchaguliwa kwa kigezo kwamba alikaimishwa wakati hakuwahi kukaimishwa kwa barua na kwa mihtasari ya vikao, hasa ukizingatia kwamba chama chetu ni taasisi inayoongozwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu zake. Pamoja na hayo, kulikuwa kuna mpiga kura kutokea Mufindi Kaskazini, naye alitolewa kwenye uchaguzi au kwenye chumba cha uchaguzi kwa kigezo kwamba alikuwa hajulikani kama naye ni mtu ambaye amechaguliwa, kitu ambacho hakikuwa sawa kwa sababu taarifa zinaonyesha ni moja ya watu ambao walikuwa wameshinda. So katika mazingira ya aina hiyo, kulingana na mvutano uliokuwepo ndio uliopelekea sasa upande wa wenzetu, baada ya kugundua kwamba kuna uwezekano wa kushindwa kwenye huu uchaguzi, wakaamua kuita askari waje waweze kusitisha utaratibu wa kiuchaguzi. Kwa hiyo askari walikuja, walivyoangalia situation wakasema hawaoni kama kuna amani, kwa hiyo uchaguzi uahirishwe kwa sababu inaweza kapelekea madhara, ukizingatia eneo tulikokuwa tunafanyia uchaguzi ni eneo la biashara kwa maana ya hoteli. Kwa hiyo katika mazingira hayo hatukufikia uchaguzi wa kumchagua katibu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa mkoa. Uchaguzi ukawa umeahirishiwa hapo. Kwa hiyo tunasubiria tarehe nyingine itakayopangwa kwa ajili ya kuja kufanya uchaguzi wa hizo nafasi ambazo zimesalia. Kimsingi ubishani ulianza majira ya saa 11, BAWACHA wakawa wameondolewa kwa ajili ya kwenda kujadiliana. Waliporudishwa tena bado changamoto ikawa imebaki pale pale. Sasa nini kilipelekea hayo yote? Ni kwa sababu kwanza hatukuwa na msimamizi ambaye ni strong, ambaye angeweza kusimamia utaratibu wa kisheria, kwa sababu haya masuala ya kiuchaguzi, na ukiangalia chama ni taasisi, huwezi ukasema umemkaimisha mtu nafasi kwa njia ya mdomo, ni kitu ambacho hakisound. Binafsi nikiulizwa juu ya msimamizi alikuwa anasimamia jana, sina imani naye kwa kiwango kikubwa, kwa sababu alionyesha upendeleo wa waziwazi kiutaratibu. Tunasema ukaimishwaji wa kichama una procedure zake. Huwezi ukaacha ofisi bila kuandika. Huwezi ukamkaimisha mtu kama unamtuma kwenda sokoni. Ni lazima uweke kwenye maandishi, kuwepo na minutes za kikao kinachoridhia ukaimishaji. Huo ndio utaratibu wa chama, lakini hayo yote hayakuwepo. Sasa tunaweza tukasema vurugu zilianzia ndani kwa kutoa maamuzi ambayo hayakuwa sahihi, na haya ndiyo yaliyo spark hasira kwa watu waliokuwepo nje, wakasema hapana, huyu anaonewa. Kwa hiyo kwenye mazingira ya aina hiyo Hata tulipoendelea kwenye uchaguzi, kwa mfano juu ya uchaguzi wa Bazecha ambao nao na wenyewe ulifanyika, unakuta aliyekuwa ni msimamizi wa uchaguzi, kuna wakati anafanya mawasiliano ya moja kwa moja na mgombea wa upande wa pili ambaye alikuwa ni William Mungai. Aliingia kwenye chumba cha uchaguzi, mimi sikuingia, lakini yeye aliingia kwa ajili ya kushauriana na msimamizi wa uchaguzi. Kwenye haya mazingira ikapelekea wale ambao walikuwa wamezila wameondoka kwenye kikao kwa ajili ya uchaguzi, wakabidi warudi tena, wakati utaratibu unakutaka kama mtu amezila, waliopo wanaendelea na uchaguzi, ndio utaratibu unavyotaka. Hilo wala halikuhitaji kuanza kuitana, kuanza kushauriana kwenye vitu ambavyo havina msingi. Utaratibu unataka kwamba, na ndio maana baada ya kuwa mmeingia ndani, mkishakuwa mmeandika akidi mahudhurio yenu kwamba nyie ndio mnaofanya kikao, mkishindwana kwa hoja humo ndani, atakaye zila tutahesabu alihudhuria kikao. Ndio utaratibu ulivyo. Sasa mimi nilishangazwa na msimamizi wa kiuchaguzi anapoanza kuwaita, anamuita mgombea mmoja, anawaita waliopo nje, anawasiliana kwa simu, anawaita warudi tena ndani, hajahakiki akidi, lakini bado anafanya uchaguzi. Kwa hiyo kwenye hayo mazingira unakuta kulikuwa kuna changamoto ya kiusimamizi ambayo imepelekea haya yote. Lakini pia unakuta hakukuwa na nia njema kwa upande wa wenzetu, na ndio maana hasa kwenye baraza la wazee walituletea watu ambao hawajawahi kufanya uchaguzi. Kwa mfano, jimbo la Mufindi Kusini kuna wajumbe wawili wa baraza la wazee waliletwa kwenye mkutano wakati hawakuwahi kufanya uchaguzi wa baraza la wazee kulingana na akidi kutokutimia kwenye jimbo. Lakini jana waliletwa. Essence yake ni nini? Hii maana yake tukianza kubishana nayo unakuja unavuruga uchaguzi. Lakini waliporejeshwa tena kwenye chumba cha uchaguzi, hata uhakiki wa akidi haukufanyika. Kwa hiyo kwenye mazingira ya aina hii unakuta kulikuwa kuna changamoto kubwa ya kiuchaguzi ndani ya chama chetu ambayo kimsingi yanapaswa kuangaliwa upya. Lakini jambo jingine, kwa sababu chama chetu pia kina watu ambao wana weledi, tunategemea kwamba kitaendelea kuleta watu ambao wana weledi na strong kwa ajili ya kusimamia chaguzi, kuepusha malalamiko ambayo yanaweza kaibuliwa na watu ambao wanakuwa wameshindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi wakiwa wamekalia viti vya maamuzi. Mimi bahati nzuri, pamoja na kwamba nilikuwa ni mgombea, nilikuwa napokea taarifa nyingi sana za kiintelijensia ndani ya eneo ambalo tulikuwepo la kiuchaguzi. Moja ya taarifa niliyokuwa nimepewa, walikuwa na option kubwa moja kwamba kulingana na nature na mahesabu, kwa sababu uchaguzi ni hesabu, kulingana na mfumo unaoona unaenda nao, kama tutaenda hivi, walikuwa wanajua kabisa hawawezi wakashinda. Wakawa wamesema option pekee ni kuvuruga uchaguzi ili sasa waende wakajipange upya, kwa sababu wanaona kila hali haikai sawa. Hiyo taarifa nilikuwa nayo 1 hour before, walisema watatumia askari, na ndio maana baadaye nilivyokuta askari wanakuja, nilikuwa nimewaeleza, niliwajulisha tu kwamba nilichokuwa nimewaeleza ndicho kinachotokea, kwamba sasa askari wameletwa kama walivyokuwa wameplani ili tuvuruge uchaguzi. Hicho kutumika kwa miliki wa hoteli inaweza ikawa ilikuwa ni njia tu ya ziada, lakini ilikuwa ni mpango ambao waliupanga, na bahati nzuri walikuwa hawapangii mbali. Kwenye vikao vyao walivyokuwa wanavikaa, sisi tulikuwa tuna watu wetu wanatujulisha wanachokijadili. Kwa hiyo tulipata taarifa mapema ya wanachokipanga kwamba uchaguzi huu ni bora ukasitishwe, na ndio maana alipokuja askari akasema, jamani, hapa kuna nini? Ni mgombea mwenzangu ndiye aliyesema, mimi nafikiri uchaguzi uahirishwe tu. Sasa unajiuliza collaboration ya hizi kauli zake pamoja na hiyo taarifa ya mmiliki wa hoteli, unakuta ni vitu ambavyo huku walipitia tu, lakini kiutaratibu ni kitu ambacho kishakuwa kimepangwa, na bahati nzuri taarifa hizo nishakuwa nimezijua. Ushauri wangu sasa, kama nilivyotoka kueleza kwamba cha kwanza chama chetu kinabidi kiendelee kujipanga kuleta wasimamizi wenye weledi, wasiopendelea mtu wala kumtazama mtu, waangalie maslahi mapana ya chama. Jambo la pili, mtu kama anashindwa, kwa sababu mimi huwa nasema siku namba, ukiwa una idadi fulani ya wapiga kura lazima uangalie namba zangu zinakubali. Kama hazikubali lazima ukubali kuwa defeated, kwamba nitashindwa kulingana na kwamba namba hazitali, badala ya kutumia nguvu kubwa ya kuita jeshi la polisi ambalo mara nyingi watu tumekuwa tukigombezana. Tunasema tunapoenda kwenye uchaguzi hata wa serikali, unaambiwa wakala ametolewa kwenye kituo cha polisi au msimamizi wa uchaguzi si kafanywa hivi. Yakianza haya kuingia ndani ya chama, tutakuwa hatuna tofauti na kile tunachokikataa. Hata juzi nilikuwa ninasema kwamba nilikuwa najaribu kupitia sheria ya uchaguzi ambayo imepitishwa juzi katika hii miezi ya karibuni, inaonyesha kwamba askari watakuwa wapo kwenye vituo vya kupigia kura kwa maana ya ndani. Sasa Sio wa ajabu tukianza kushangaa unaposikia wakala wa Chadema ametolewa ndani ya vyumba, kama sisi wenyewe tumeanza kufanyana, tumeanza kuhujumiana na kusumbuana.